Kuipa timu ya Gor Mahia makeke wakati wa mechi dhidi ya mahasimu wao. Wimbo ambao umaarufu wake umezidi hata ule wa mtunzi mwenyewe.
Abandu yuak Gor, Gor Mahia. Abandu yuak Gor. Wimbo inamaliza ya kwamba all these teams wamekuwa wakilia, yani wakisikia ya kwamba wanaenda kucheza na Gor Mahia wanatabu, kwa sababu wanajua Gor mara nyingi huwa inachapa watu na wanalia kwa sababu mnaenda kuwachapa. No, these songs tulikuwa tukiimba ili in future watu wajue ya kwamba hata hapo 1960s, 80s and 90s tulikuwa kwa timu ingine kwa jina la Gor Mahia Football Club.
Azimio lake hilo lilitimia. Jina la Gilbert Olet basi likaingia kwenye orodha ya watu maarufu katika enzi zake miaka ya 70 na 80, na hivyo basi kuthaminiwa pakubwa na mashabiki wa timu ya Gor Mahia.
Kama ungelikuwa kwa stadium wakati huo, in fact I didn't have any particular gate ya kuingia naye. Nilikuwa naingia any gate na nilikuwa naingia free of charge. Sikuwa nimelipa, nilipe anything, hata kama tuko Nakuru, Mombasa, Kisumu, Kakamega, nilikuwa naingia free ili niweke watu waunge mkono Gor Mahia Football Club.
Usimuone mlalahoi wakati huu ukadhani kuwa ni shabiki tu aliyejitolea ili apate vya bwerere. Mnamo miaka ya 60 na 70, Olet alikuwa mfanyikazi wa kampuni ya Kenya Breweries ambayo pia ilikuwa na timu yake ya mpira. Lakini Olet akakaidi kabisa kuiunga mkono timu ya Breweries na hivyo basi kupelekea kufutwa kwake kazi.
When it comes to support a team, you support a team you feel like supporting. Not because ABCD supporting a team. No, you have your own thinking, your own mind. Yeah, you decide what to do.
Hilo alikumvunja moyo na alizidi kutunga nyimbo zaidi za kuisifu timu ya Gor Mahia.
Goro galore nyamutimbe nyam nyam, goro galore nyamutimbe. Hiyo manake ni ya kwamba Gor wamezoea kutafuna tafuna matimu. Kwa hivyo watu wanalia ya kwamba wataendelea na kutafuna tafuna hizi timu zingine zote.
Japo Olet mwenye umri wa miaka 67 amerejea mjini Kisumu na kunawa mikono yake kuhusiana na utunzi wa nyimbo za kuisifu timu ya Gor Mahia, ana ufahamu mkubwa kuhusiana na timu hiyo kuanzia chimbuko la jina lenyewe la Gor Mahia.
Jina ya Gor Mahia hasa alikuwa anaitwaje hao watu wa dawa hii? Alikuwa medicine man, ni mtu ya dawa na alikuwa anatoka South Nyanza. Na tunasikia kwamba alikuwa anafanya maajabu ajabu wakati fulani ambao sisi hatukuwa tumesaliwa. Na watu ambao wamekuwa wametoka kule South Nyanza are the people ambao walitupa hiyo jina na tukakubali kuchukua.
Sasa ni jina ambalo limeandikwa kwa wino usiofutika, kama vile jina Gilbert Olet litasalia kwenye kumbukumbu za timu ya Gor Mahia kwa miaka mingi. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.